Bwana Yesu asifiwe. Amina. Kwa hiyo nyinyi ambao tumeweza kukutanika siku ya leo, niseme Mungu awabariki sana, kwa sababu ndio watu ambao Mungu amewakusudia siku ya leo. Jamani, amina. Amina. Mchungaji JJ leo hayupo, lakini Mungu ni mwema, ibada inaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe Mungu aendelee kututia nguvu. Ukitazama kushoto kwako, kulia kwako hayupo, basi ni kuendelea kuwaweka pia mikononi mwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Leo ni Ijumaa nzuri ya maombi, nami namshukuru Mungu kwa siku ya leo, hata kusimama mbele yako pia, lakini pia hata kukuona wewe siku ya leo. Mungu akubariki, nimejisikia vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakati huu ni wakati mzuri kabisa, tutaenda kusikia neno la utangulizi kwa ajili ya maombi ambayo tutaenda kuomba kama ilivyo kawaida. Kanisa letu zuri la Tanzania, Assemblies of God, huwa tunakuwa na maombi kila siku ya Ijumaa. Bwana Yesu asifiwe. Nikisema kila siku ya Ijumaa simaanishi kwamba siku zingine hatuombi au hatupaswi kuomba. Hapana, tunaomba, lakini siku ya leo ni siku teule kabisa ambayo unapeleka mahitaji yako mbele za Mungu. Unaenda unaombea pia na kanisa, unaombea huduma yako, unaombea familia yako, na hasa leo sana sana tutaenda kuombea sana familia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunamhitaji Mungu sana kwenye familia zetu. Tunamhitaji Mungu abadilishe kizazi chetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu abadilishe kizazi chetu. Wakati mwingine tunapita kwenye changamoto, kwenye majaribu mazito, tunaona kama vile kana kwamba Mungu hayupo, lakini Mungu yupo na Mungu anatembea na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani mkono wa Mungu uko juu yetu, na wala usijidharau mtu wa Mungu hata siku moja. Pamoja na mapito tuliyo nayo, pamoja na majaribu na changamoto tulizo nazo, lakini tuamini ya kwamba Mungu yupo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo, Mungu anayepaswa kuabudiwa. Unajua Mungu ametuumba kwa jambo moja tu. Kusudi la Mungu kutuumba hapa duniani ni kumwabudu. Amina. Lakini kwa sababu ya changamoto za maisha ya hapa na pale, tunajikuta tunajisahau kwamba Mungu tunapaswa tumwabudu Mungu kila itwapo leo. Bwana Yesu asifiwe. Na ukimwabudu Mungu ni kuenenda sawa sawa pia na njia zake anazozitaka. Ukiwa mwaminifu mbele za Mungu, ukienenda na Mungu kama anavyotaka, basi Mungu hawezi kukuacha. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi hata upite kwenye mapito ya namna gani. Mimi namwamini Mungu binafsi kwenye maisha yangu kwamba Mungu yupo, na Mungu ni vitu vingi tu ambavyo ananifanyia na anaendelea kufanya kwenye maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani naamini hivyo, na kila mmoja naamini anaamini hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yupo na wala hajatuacha. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nikaombe kwa ajili ya utangulizi wa neno hili. Funika macho yako tukaombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya jioni nzuri ambayo Bwana tumepata kibali tena hata kuingia hemani mwako kwa ajili ya kukusifu na kukuabudu. Mtakatifu, sisi si kwamba ni wema sana mbele zako, hapana, bali Mungu ni kibali tu ambacho umetupa cha upendeleo. Bwana Yesu, nasi tunasema asante. Tazama Bwana, nakabidhi watoto wako mikononi mwako. Tunapoenda kusikia neno hili Bwana, naomba kaachilie mafuta mabichi juu yangu, maana yaliyo ya kwangu yakanyamaze kimya, bali Bwana lile kusudi lako na likatimie jioni ya leo Mfalme. Asante Bwana, Roho Mtakatifu ukawe pamoja nami katika jina la Yesu nikiomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Basi naomba tukasome Biblia kwenye kitabu kile cha Ayubu 1. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 1. Ayubu 1 sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 11. Na Biblia inatuambia kwamba kulikuwa na mtu mmoja huko nchi ya Usi. Mtu huyu alikuwa akiitwa Ayubu. Habari za Ayubu, Ayubu Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mmoja wa watu ambao ni wakamilifu mbele za Mungu. Alikuwa ni mtu ambaye ameenenda sawasawa, yaani alikuwa anamwabudu Mungu katika roho na kweli. Alikuwa akimwabudu Mungu kwa kupenda. Mtu huyo alikuwa akimwabudu Mungu kwa kumaanisha kile ambacho anachokifanya. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu alimwabudu Mungu katika roho na kweli. Ayubu yani maisha yake 100% alimwachia Mungu, alimtegemea Mungu, alimuishia Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu alimwabudu Mungu katika maisha yake yote. Yaani alimwabudu Mungu, Biblia inasema alimtegemea, yaani huyu mtu alimtumaini Mungu katika maisha yake. Unajua kuna wakati mwingine tunaishi hivi, lakini inawezekana katika maisha tunayoyaishi, katika familia zetu, kuna vitu ambavyo tunavitegemea, kuna vitu ambavyo tunaviweka kipaumbele, kuna vitu ambavyo tunaweka kwamba hivyo ni maisha kwetu. Bwana Yesu atusaidie sana. Wakati mwingine familia tunategemea sana kwamba kwenye familia yetu kuna mtu ambaye ana maisha fulani, yani ana maisha mazuri, mtu huyu ana pesa sana kwenye familia yetu, basi yamkini unaweza ukajiegesha huko na akawa ni msaada mkubwa kwenye familia, lakini tukajisahau, ukawa unamtegemea sana labda huyo mtu kutokana na mazingira aliyonayo, kwamba huyu mtu atanisaidia kwa lolote lile, kwa wakati wowote, kwa majira yoyote, mtu huyu atanisaidia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbe tunaona mtu wa Mungu huyu Ayubu. Ayubu hakutazama kwamba ana familia nzuri, hakuangalia kwamba kuna mtu ambaye anaweza akamsaidia katika maisha yake. Haleluya. Ayubu alimtegemea Mungu. Biblia inasema Ayubu alimwabudu Mungu katika roho na kweli. Ayubu alimcha Mungu katika roho na kweli. Ayubu hajaangalia fahari ya maisha aliyonayo. Ayubu hajaangalia fahari ya familia aliyonayo kwamba ina pesa sana inaweza ikanisaidia. Bwana Yesu atusaidie. Huyu mtu, sifa ya huyu mtu ni kwamba alikuwa ameishi maisha matakatifu, maisha ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Tunatakiwa tuishi maisha ya kumpendeza Mungu. Unapoishi maisha ya kumpendeza Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Unapopita kwenye changamoto yoyote, kwenye majaribu yoyote, Mungu hawezi kukuacha. Haleluya. Hata kama utateseka miaka 100, hata kama utateseka miaka 20, lakini bado yuko Mungu ambaye tunayemtegemea katika maisha yetu. Bado tunapaswa tumwamini Mungu. Bado tunapaswa tumwabudu Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu endelea kusoma hicho kitabu cha Ayubu, endelea. Kumbe Ayubu katika kumcha Mungu katika roho na kweli, katika maisha yake yote ya kumtegemea Mungu, Mungu alijivunia Ayubu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alijivunia Ayubu. Mungu alijivunia Ayubu kwa namna ambavyo alivyokuwa mkamilifu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hapo wakati huyu Ayubu tena pia alikuwa ni mtu ambaye kwenye mji ule anaonekana yeye alikuwa ni mtu mkubwa sana. Hata leo hii katika mji au kwenye familia, kuna wakati tuseme kwenye mji, kuna wakati unaweza ukakuta mtu mmoja akawa ni mtu ambaye ana jina kubwa, si ndio? Inakuwepo, yaani mtu ana jina kutokana na maisha yake alionayo, kutokana na umaarufu alionao, anakuwa ana jina. Lakini sio jina tu, ili mradi bora jina. Ayubu, sifa kubwa ya Ayubu, alikuwa ni mcha Mungu. Ayubu alimtegemea Mungu katika maisha yake 100%. Alimwabudu Mungu katika roho na kweli, na Mungu alimbariki, alimbarikia mali, alimpa mifugo. Ayubu alikuwa na kondoo, Ayubu alikuwa na mbuzi, Ayubu alikuwa na ng'ombe, Ayubu alikuwa na mifugo ya kutosha, tena mamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini Ayubu yote hayo hakuangalia kwamba vile vitu ni thamani sana mbele zake kuliko Mungu.
Biblia inaonyesha kwamba Ayubu alikuwa pamoja na yote hayo, lakini Ayubu alikuwa kitu ambacho kiko kipaumbele kwenye maisha yake. Ilikuwa ni maisha matakatifu. Ilikuwa ni kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Na ndio maana Mungu alijivunia Ayubu. Hakujivunia mali za Ayubu, na wala Ayubu hakujivunia mali alizo nazo. Alikuwa na watoto wazuri kwenye ule mji. Yaani alikuwa yuko vizuri kwa kila sehemu. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini tu ikaonekana kwamba huyu shetani bado alikuwa akiendelea kufuatilia maisha ya Ayubu siku hata siku, kila wakati. Ndio maana Yesu akasema, kesheni mkiomba msije mkaingia majaribuni. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu aliomba. Ayubu alikuwa ni mkamilifu. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, si ndio? Lakini pia katika maisha ya Ayubu, yani yeye alijivunia hivyo, alimpenda sana Mungu. Nafikiri hata leo hii unaweza ukachukua hatua ukaamua ya kwamba maisha niliyo nayo, ukikaa ukitambua kwamba maisha tuliyo nayo kwanza ni mafupi, lakini Mungu anahitajika sana kwenye maisha yetu. Tunatakiwa tumtake sana Mungu kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu aongezeke sana kwetu, maongeo yetu yapungue, ila Mungu aongezeke sana kwenye maisha yetu. Kila mmoja ana changamoto, kila mmoja na majaribu anayoyapitia, kila mmoja na teso analopitia. Hata kama umeokoka na miaka 200, mimi nikwambie ukweli, hakuna mtu ambaye ameokoka alafu anakwambia mimi kwa kweli namshukuru Mungu, sina majaribu yoyote, naishi tu kwa amani, kwa familia yangu niko vizuri, kwa uchumi wangu niko vizuri. Kama yupo basi Mungu ambariki na endelee kuishi hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama upo unaishi kwenye haya maisha, basi endelea kumwambia Mungu asante. Naendelea kunitunza kwenye neema yako. Endelea kumwambia Mungu akufunike hivyo hivyo kwa damu yake. Maana huna mapito yoyote, huna majaribu yoyote, huna changamoto zozote unazozipitia. Sasa tuseme nini? Si uendelee kumwambia Mungu asante. Endelea kumshukuru Mungu tu kila itwapo leo. Lakini kama umeokoka, kwanza ukishaokoka umetangaza vita, si ndio? Umetangaza vita na shetani. Kwa hiyo Ayubu alimwabudu Mungu katika roho na kweli. Biblia inasema Ayubu alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu. Alimwabudu Mungu kweli kweli, hakutaka masiala na Mungu. Hata mali zake zote inaonekana alimkabidhi nani? Mungu. Lakini katika maisha ya, kwa sababu shetani bado anatuhitaji, bado anatufuatilia. Shetani hakuacha kumfuatilia Ayubu. Aendelea kumfuatilia siku hata siku, pamoja na kwamba Ayubu alikuwa akiishi maisha matakatifu, pamoja na kwamba Ayubu alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, lakini shetani aliendelea kumsumbua Ayubu. Mungu atusaidie sana. Hata wewe hapo ulipo, hata mimi hapa nilipo, ninayo mambo ambayo nayapitia, ambayo sio saizi yangu, ambayo sikuyatarajia kwenye maisha yangu kwamba naweza nikayapitia. Lakini kwa sababu duniani tunayo dhiki, hata Yesu akasema, akawaambia wanafunzi wake kwamba duniani mnayo dhiki, lakini jipeni moyo. Haleluya. Jipeni moyo, mtashinda. Kushinda kwetu unafikiri tunaweza tukashinda hivi kawaida? Hatuwezi kushinda kawaida. Ni moyo kumtaka Mungu sana aongezeke kwenye maisha yetu. Jaribu ulio nalo, mateso ulio nayo, shida ulio nayo, changamoto unayopitia, hakuna anayejua, wewe ndio unajua. Kwa hiyo tunapaswa tumwendee Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hata Ayubu wakati akiendelea na maisha yake, wakati akiendelea na maisha ya huku ya hapa na pale, kwa sababu Ayubu alikuwa ni mtu ambaye pia tulisema ana mali nyingi na ana watoto wazuri, lakini wakati akiendelea na heka heka zake za huku na kule, Ayubu Biblia inasema aliweza kuteketeza watoto wake wote. Wakati wakifanya karamu, Wakati wakiendelea na sherehe zao, wakati wakitembelea ndugu na jamaa, hata wewe inawezekana kuna siku unasema leo ngoja nimtembelee fulani, leo ngoja niandae chakula kizuri niwakaribishe marafiki zangu, ndugu na jamaa. Lakini wakati mnakula, wakati mnaendelea kusherehekea, ukakuta kikainuka kitu ambacho hujakitarajia kwenye maisha yako. Inawezekana. Mungu atusaidie sana. Lakini inapoinuka ile tufani, tufanye nini basi? Lakini maisha yetu tunatakiwa tuenende nayo vipi basi ili kumpendeza Mungu? Haleluya. Leo hii ikitokea unaambiwa mama fulani au baba fulani, mtoto wako kule kapata ajali, tunaweza tukabebana hapa mpaka Muhimbili, hata hauelewi kinachoendelea, si ndio? Lakini Biblia inasema wakati, yani kila jambo lina wakati wake. Bwana Yesu atusaidie sana. Ayubu wakati alipopata hizi taarifa ya kwamba watoto wameangukiwa nyumba, kimbunga sijui kama ni upepo ulikuja ukafunikiza huko, watoto walikufa wote, mali zilikufa, ziliteketea zote. Mungu atusaidie sana. Lakini katika yote hayo, kumbuka kwenye ule mji watoto wa Ayubu tunaambiwa walikuwa ni watoto wazuri sana. Yaani kama ni wale mabinti ambao walikuwa ni warembo. Haleluya. Walikuwa ni watoto walioumbika. Kwa hiyo tunasema watoto walioumbika. Walikuwa ni wazuri wa kupendeza. Kila mtu akiwaangalia wanavutia. Lakini ghafla kufumba na kufumbua wakawa wamekufa. Hajakaa vizuri, mifugo haya kule imekufa yote. Bwana Yesu atusaidie sana. Unatakiwa ufanye nini? Kama roho yako Mungu hajajaa huko ndani ya moyo, kama Mungu hajafukuta ndani ya moyo wako Roho Mtakatifu kahama, unafanya nini? Si unaweza ukazimia na ukafa moja kwa moja ikawa ni mazima. Lakini tuseme nini basi? Tufanye nini? Ayubu hakuendelea kukata tamaa, hakukata tamaa. Ayubu aliendelea tu kumtumaini Mungu. Ayubu aliendelea kusimama, akaangalia kusudi la nani? La Mungu. Akaona hivi vyote, kwanza sijaja na kitu chochote. Kama hivi vyote Mungu alitoa, basi nitapata tu vingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu aliendelea kumsifu Mungu. Ayubu aliendelea kumwamini Mungu. Lakini pia Ayubu alipigwa. Ayubu alikuwa ni mgonjwa, alikuwa na majipu mwili mzima. Biblia inasema Ayubu pia alipigwa na magonjwa. Ambapo siku ya leo mpendwa, ukiumwa kidogo tu unaweza ukasema sasa Mungu ameniacha. Unaweza ukasema sasa inatosha. Ukipata majaribu kidogo tu unaweza ukasema mimi ni basi, Mungu haupo, kwani Mungu uko wapi? Jamani, tunaishi hivyo wakati mwingine, si ndio? Tunajisahau kabisa. Ayubu wakati alipopata haya mapito yote, alipopata hii misukosuko yote ya kupoteza mifugo na watoto wazuri, alafu ukiangalia huku anaumwa, ana hali mbaya, vidonda vimetapakaa mwili mzima. Ayubu hatamaniki. Ayubu naona labda kwa kikawaida kwenye ule mji alikuwa ni kituko. Yaani watu nafikiri watakuwa walimdhihaki sana. Watu inaonekana walimcheka. Hata kumzomea walimzomea inawezekana. Kutokana na yeye anavyojifanya ni mcha Mungu, kutokana na vile alivyokuwa akimwamini Mungu, kutokana na vile alivyokuwa akimhubiri Mungu kwa maisha yake. Yaani unajua kuna wakati inafika wakati watu wanaweza wakakucheka kutokana na maisha ulio nayo. Wewe si mtu wa Mungu, kwa nini inafika wakati unapitia yote haya? Lakini kumbe wakati mwingine Mungu anaruhusu majaribu yatupige tu, yatupate. Kwa sababu hapa Biblia inaniambia kwamba ukiendelea kusoma hicho kitabu cha Ayubu, ilifika wakati shetani alikuwa akisemezana na Mungu, tena kwenye kiti cha enzi kabisa, anamwambia Yesu, unajivunia Ayubu, uko wapi sasa? Ayubu ana nini Bwana wewe? Kuna wengine wanaamini eti shetani hayupo. Mimi nimeokoka, shetani hayupo. Shetani hawezi kunikatisha kwenye maisha yangu. Wewe Shetani yupo akizunguka usiku na mchana, ila ni jinsi gani wewe unaweza ukakabiliana na huyo shetani. Mungu atusaidie sana. Nguvu ya maombi peke yake ndio inaweza ikatufanya tukakabiliana na nani? Na muovu shetani. Shetani yupo na mpaka leo yupo, na anapambana na roho za watu ambao wameokoka, na anapambana na wewe Mkristo ambao unasema mimi nimeokoka naenda mbinguni. Mungu atusaidie sana. Na ndio maana mtu akifanya kosa aliyeokoka anasema sikaokoka yule. Kwani kaokoka nini? Wakati mwingine shetani anatujaribu tu imani zetu. Hata Ayubu inaonekana pia alikuwa anapimwa kwamba atafanya nini. Bwana Yesu atusaidie sana. Atafanya nini? Kama alikuwa anajivunia yeye alikuwa ni mcha Mungu, alikuwa akimwabudu Mungu katika roho na kweli, alikuwa ni mwaminifu, alikuwa ni mkamilifu mbele za Mungu, alikuwa na mali nyingi, Mungu alimbariki. Kwa nini mifugo yake ilikufa yote? Kwa nini watoto wake wazuri wale walikufa? Kwa nini alipigwa majipu? Haleluya. Kwa nini alipigwa majipu? Kwa nini aliugua sana? Kwa nini alidhalilika? Kuna wakati mwingine wapendwa, tunapata magonjwa ambayo yani tunadhalilika sisi kama Wakristo. Lakini hatuna budi, kwa sababu kila neno lililoandikwa kwenye Biblia lazima litimie. Bwana Yesu asifiwe. Kila kusudi la Mungu ambalo Mungu amekusudia lazima litimie. Na ndio maana hata Yesu wakati anasulubishwa pale msalabani akaambia, msinililie mimi, jililieni nyinyi na watoto wenu. Maana tayari wakati wa Mungu, kusudi la Mungu linatimia kwenye maisha yake. Haleluya. Kwa hiyo Ayubu wakati anapitia kwenye yale majaribu, mke wake alikufuru. Alimwambia Ayubu, kwani usikufuru tu ufe? Alimwambia kufuru tu afe, kwa sababu ya zile shida alizo nazo, yale magonjwa, lile gonjwa alilokuwa nalo Ayubu. Ayubu akamwambia, mke wangu unanena kama miongoni mwa wanawake wapumbavu, kwa sababu anamshauri Ayubu amkufuru Mungu afe. Halafu Ayubu yeye hana, yani Ayubu bado anaendelea kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ayubu bado anaendelea kumtumaini nani? Mungu. Kwa hiyo niseme nini basi? Jioni ya leo, mimi na wewe, kila mmoja anajua ana mahitaji gani mbele za Mungu. Kila mmoja anajua anahitaji gani mbele za Mungu. Kila mmoja anajua shida aliyonayo mbele za Mungu. Kila mmoja anajua ana changamoto gani mbele za Mungu anahitaji. Bwana Yesu atusaidie sana. Mwingine ni familia, mwingine ni ndoa yako tu inasumbua, ni shida, ni changamoto. Shetani anapiga kwenye ndoa. Shetani anapiga kwa watoto. Shetani anapiga kwenye mazingira ambayo yanatuzunguka, kazini. Lakini tuseme nini? Tumwamini nani? Tumwamini Mungu peke yake jioni ya leo. Tuamini ya kwamba Mungu peke yake ndiye anaweza kutusaidia sisi. Tumpelekee Yesu mizigo yetu. Tumpike fadhaa zetu. Yesu anaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anaweza yote. Hakuna jambo gumu mbele za Mungu. Hata huo ugonjwa ulionao, hata hayo maumivu ulionayo kwenye moyo wako, wewe unajua. Mwambie Mungu, mbona Ayubu alipigwa na mali zake zilirudi. Bwana Yesu asifiwe. Aliweza kurudishiwa. Haleluya. Ni vile tu Mungu anampenda. Ni vile Ayubu amejinyenyekesha mbele za Mungu. Tufike wakati wa pili tujinyenyekeshe mbele za Mungu. Tujinyenyekeshe chini ya mkono wa Mungu uliye mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yametufanya tunamsahau Mungu. Utafutaji unatufanya tunamsahau Mungu. Maisha yanayotuzunguka yanatufanya tunamsahau Mungu. Hapana. Tufike wakati tushtuke. Tuko siku za mwisho wapendwa. Bwana Yesu atusaidie. Tuko siku za mwisho. Wakati mwingine changamoto zinatufanya tusahau hata kama kuna ibada, yani tusahau hata kama kuna hivi kuna Mungu kweli anaweza kanisimamia kwenye hili likapita. Tunasahau. Lakini mkono wa Mungu upo Juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko pamoja na wewe. Mungu yuko pamoja na mimi. Hata huko ulikotoka, hata kufika hapa jioni ya leo, sio hali ya kawaida. Si tuko wengi kanisani? Mbona hatupo? Unataka kuniambia watu wote wapo kazini muda huu? Hapana. Na simaanishi kwamba tusifanye kazi. No, fanyeni kazi. Yaani tufanye kazi. Tufanye kazi kama watumwa, tuje tuishi kama wafalme, si ndio? Fanyeni kazi kama, yani unasema ufanye kazi kama mtumwa ili uje uishi kama mfalme. Ukiona mtu hataki kufanya kazi, mimi nilikuwa namwangalia mara mbili mara mbili. Yaani usifanye kazi ili iweje? Haina maana kwamba tu yani sisi ni watu tu wa kusema kwamba sisi haya tunakimbizana. Ngoja nikwambie, kuna mahali fulani nilienda kipindi fulani hivi, sitaki kupataja, lakini wapo Wakristo mpaka leo hawataki kufanya kazi, akiamini Mungu ya kwamba yeye anaomba, imeisha, imetosha, Bwana atanitokea. Kwani wapo hawapo? Wapo. Bwana atanitokea. Mimi nikwambie kitu. Unamwona Ayubu? Ayubu hiyo mifugo sidhani kama ilikuja bure bure tu, Bwana akamtokea akampa. Sijui kama wewe mwenzangu ulisoma kuna sijui, sijaona sana, sijasoma sana hapo, labda alishushiwa tu kutoka mbinguni ile mifugo ikaja. Lakini ni vile Ayubu alimwabudu Mungu katika roho na kweli, sawa? Alimwamini Mungu, akiomba Mungu, akimwabudu katika roho na kweli Mungu na ukamilifu mbele za Mungu. Ayubu hakuwa na michanganyo. Huku ukiwa unafanya kazi zako, mwingine hajaajiriwa ofisini, lakini unafanya kazi zako, kazi ya mikono yako. Mungu ataibariki kazi ya mikono yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata mimi unavyoniona hivi, nafanya biashara zangu. Tunaelewana wapendwa? Nafanya nini? Biashara zangu. Siwezi kukaa tu nimelala ndani nikasema Bwana Yesu nitokee, Bwana Yesu nakuomba nisaidie, Bwana Yesu nisaidie. Jamani, ninaomba. Kufunga ninafunga na kuomba, lakini na kazi zangu nazo ninafanya. Amina. Kazi zangu ninafanya. Siwezi kuacha kufanya kazi. Mungu amesema ataibariki kazi ya mikono yako. Sasa mimi nibarikiwe kwa kazi ya mikono yangu kazi gani? Nahubiri Injili, sawa, tunahubiri. Kila mmoja anahubiri na kila mmoja anajua kusudi la Mungu kwamba Mungu yupo na anatutetea. Lakini kumbuka tunatakiwa tufanye vya rohoni sana, lakini na vya mwilini pia sana. Nikimaanisha kwamba tufanyeni kazi kwa bidii. Bwana Yesu asifiwe. Wapo wakina Dorcas walikuwa wakishona nguo, mavazi, wakiwapa watu maskini. Mungu anabariki kazi za mikono yao. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe ni nani usifanye kazi useme mimi naomba tu, mimi naomba tu? Mimi kiukweli kabisa nawaambieni ukweli. Yaani hiyo hali tutokeni. Ndio maana tunachelewa. Wakati mwingine tunaambiwa maskini sio maskini. Sisi sio maskini. Kuna neno kwenye Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, si ndio? Kama fedha na dhahabu ni mali ya Bwana, ni mali ya Bwana kweli. Lakini Biblia inasema asiyefanya kazi na asile. Umeona eh? Asiyefanya kazi na asile. Huku Biblia inasema fedha na dhahabu ni mali ya nani? Ya Bwana. Sasa Bwana nisaidie. Umesema fedha na dhahabu ni mali yako. Nisaidie Bwana, nipe fedha Bwana, alafu ufanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu huko anasema Mungu kwamba ataibariki kazi ya mikono yako. Mimi kwa kweli naomba Mungu anisaidie na aendelee kuibariki kazi ya mikono yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe Mungu aendelee kuibariki kazi ya mikono yako. Maisha ya rohoni na mwilini tunatakiwa tuyaenende, ila yale ambayo yanampendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yale ambayo yanampendeza Mungu. Mimi hapa nilipo nikikwambia, tangu asubuhi sijakaa chini. Pita kwenye maisha ya kutafuta, sawa? Lakini muda wa ibadani ukifika, fyu, naondoka, naenda kufanya ibada, narudi.
Halafu Biblia hiyo pia ikasema watu wangu wanaangamia kwa kukosa nini? Maarifa. Wewe omba tu. Alafu wewe omba, muombe Mungu akusaidie, akupe pesa, sawa? Alafu omba omba, alafu ingia kitandani lala. Hauna hata chai asubuhi, ingia kwenye maombi, sawa? Unaomba unaomba unaomba, alafu unalala. Hauna chai nini asubuhi? Alafu unaomba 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 unalala. Mungu atusaidie sana. Hauna chai, omba. Muombe Mungu, nisaidie, tie nguvu, bariki kazi ya mikono yangu. Wakati huu Mungu naomba, ninapotoka hapa kuelekea kibaruani, naomba nitangulie, funika familia yangu, watangulie watoto wangu mashuleni, tangulie mume wangu kazini. Omba. Ukitoka hapo nenda kazini kwako, kafanye kazi. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Muda wetu unaenda sana. Sitaki nikutoe usiku. Kwa hiyo tunaona kwamba tunatakiwa tujinyenyekeshe mbele za Mungu. Tumtake Mungu sana kwenye maisha yetu. Tumtake Roho Mtakatifu atusaidie kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapoingia kwenye maombi, hebu peleka ile hitaji lako lilo nalo mbele za Mungu kwa uaminifu. Lakini zaidi ya yote tunatakiwa tuishi maisha matakatifu ya kumpendeza Mungu. Alafu usiige staili ya mtu ya maisha. Ukiona ni nzuri ige, ukiona ni mbaya achana nayo. Haleluya. Siku hizi watu tunafika wakati tunakatishana tamaa kwa sababu tu ya maisha tunayoyaishi. Unasema mbona yule fulani anafanya hivi na hivi? Mbona yule yuko hivi na hivi? Nikuulize swali, kwani wewe yule mtu utaubeba msalaba wake? Hebu angalia, ukifa leo hii kila mmoja anaenda peke yake. Hata kama mke wako ulimpenda vipi, hata kama ni mume wako ulimpenda aje, hata kama ni baba yako, mamako, mtoto, utalia, utabaki huko, lakini atafukiwa pale, ataingia peke yake na tunamwacha tunaondoka. Kwa hiyo atakachokutana nacho huko ni yeye na nani? Na Mungu wake. Kashamaliza kazi yake, kazi ni kwako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo kila mmoja anatakiwa ajinyenyekeshe mbele za Mungu. Twende kwa uaminifu mbele za Mungu. Ukienda mbele za uaminifu mbele za Mungu, Mungu hawezi kukuacha. Mkono wa Mungu upo, utakupigania. Tukiona hata Ezekiel. Ezekiel alikuwa pia aliugua kwa miaka mingi. Lakini mtumishi wa Mungu Isaya kwenye Ezekiel 38, mtumishi wa Mungu Isaya, neno la Bwana likamjia, akaenda akamwambia Ezekiel, anasema Bwana, utengeneze mambo ya nyumba yako, maana utakufa. Haleluya. Kwa hiyo inaonekana ni jinsi gani huyu mtu akageuka, hakuwa na shingo ngumu. Biblia inasema Ezekiel aligeuza shingo yake ukutani. Aliomba Mungu, alipiga magoti, alimuomba Mungu, alimuomba Mungu, alitengeneza moyo wake na Mungu, alitengeneza maisha yake vizuri. Haleluya. Mwisho wa siku tunaona Biblia pia inasema kwamba yule mtumishi tena akaenda akamwambia maombi yako Mungu ameisikia. Bwana Yesu asifiwe. Na utaongezewa miaka 15 ya kuishi. Haleluya. Aliongezewa miaka 15 ya kuishi tena. Ezekieli alipona. Ezekieli aliona ukuu wa Mungu. Ezekieli alisikia sauti ya Mungu pale tu aliposikia lile neno, na akatii na akajinyenyekesha mbele za Bwana. Wakati mwingine Mungu ana hamu, mkono wa Mungu unaondoka kwenye maisha yetu kwa sababu ya vile tu tunamkosea Mungu kila siku itwapo leo. Mungu anaondoa neema yake juu ya maisha yetu. Mungu anaondoa kibali kwenye maisha yetu. Mungu atusaidie sana. Simama kwa miguu yako, tukamwabudu Mungu, tukaombe mbele za Mungu. Hitaji lako lile nalo. Kwanza kabisa, hebu tubu mbele za Mungu. Mwambie Mungu, niko mbele zako, na tubu mbele zako dhambi zangu zote ninazozijua na nisizozijua. Kisha peleka maombi yako mbele za Bwana kwa kinywa chako. Mimi napenda kila mmoja aombe, apeleke hitaji lako binafsi mbele za Mungu.
Wewe unajua msiba ulio nao. Wewe unajua changamoto ulio nayo. Yamkini ni ndoa inakusumbua. Ndugu yangu, tubu kwa ajili ya hiyo ndoa pia. Nenda mbele za Bwana kwa ajili ya hiyo ndoa. Mwambie Mungu akusaidie. Mungu afanye njia pasipokuwa na njia. Haleluya. Tukamwabudu Mungu, tukaomba toba mbele za Mungu. Utaunganisha kwenye maombi hayo moja kwa moja. Simama kwa miguu yako. Tunatubu mbele zako Yesu. Tunakuhitaji Mungu wetu, mfalme wa amani. Tukinyenyekea chini ya mkono wako ulio mkuu Mfalme, tukitubu mbele zako mtakatifu wa watakatifu, tukikuhitaji wewe Mungu katika maisha yetu. Tazama Bwana, tunakuja mbele zako Mfalme, pale ambapo Bwana tumekukosea, maisha yetu Mungu ni wewe Mfalme. Tunahitaji rehema zako Bwana, tunahitaji utakaso wako Mfalme, tunahitaji tuoshe kwa damu yako, tunahitaji nitakase Mungu wa miamba. Sema nasi Bwana Yesu, jioni ya leo Baba tunakuja mbele zako, tukitubu mbele zako Mfalme, tukitubu mbele zako Mtakatifu, tukitubu kwa ajili ya familia zetu, tukitubu kwa ajili ya watoto wetu, tukitubu kwa ajili ya waume zetu. Baba kumbuka rehema, Baba kumbuka rehema kwa familia zetu Bwana, kumbuka rehema Mfalme, takasa kwa damu yako, takasa kwa damu yako Jehova, takasa kwa damu yako Mfalme. Yamkini Mungu tumekukosea, hatumeondoa mkono wako juu ya maisha yetu. Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba rehema, Baba tunaomba tutakase, tuoshe upya Bwana, tuoshe upya Mfalme, tuoshe upya Mtakatifu. Tunakuhitaji wewe Mfalme, tunakuhitaji wewe Mungu wetu, ukaseme nasi Mfalme, ukaonekane Mungu katikati yetu, ukaonekane Jehova katika maisha yetu. Tunarudi mbele zako Bwana, tunarudi magotini pako Mfalme. Baba kumbuka rehema, Yesu safisha familia zetu, Yesu takasa kwa damu yako, na waleta watoto wangu mikononi mwako. Yesu nenda kaonekane, Yesu nenda kawakumbatie, Baba kawasamehe, Baba kawatakase, Yesu kawaoshe maisha yao Bwana, ukayafanye upya Mfalme, ukayafanye upya Mtakatifu, ukayafanye upya Jehova Shie, ukayafanye upya Jehova Shama, ukayafanye upya tena na tena Mtakatifu. Wewe ni Mungu usiyeshindwa, wewe ni Mungu mtenda miujiza, wewe ni Mungu unayefanya. Tunaamini ya kwamba Bwana, tukikuita Mungu unatenda, tukikuita Bwana unatengeneza. Palipobomoka Yesu unatengeneza. Wewe ni mfinyanzi wetu, wewe ni mfinyanzi wetu. Baba finyanga upya mioyo yetu, Baba finyanga upya familia zetu, Baba finyanga upya waume zetu. Yesu akumbuke Mfalme, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Baba wakumbuke, Baba tengeneza, Baba tazama maboma, Baba yaliyobomoka. Yesu finyanga upya, Bwana finyanga upya. Tunakujia wewe Bwana mchana jioni ya leo Jehova, tunakuhitaji Mfalme, ukatengeneze maisha yetu, ukatengeneze fahamu zetu, safisha akili zetu Bwana, tupe maarifa Mfalme, tupe maarifa Mtakatifu, tupe maarifa ndani ya vichwa vyetu. Tengeneza Bwana Yesu, tengeneza upya, tengeneza upya mahali palipobomoka. Yesu kafinyange. Yesu wewe ni mfinyanzi wetu, Yesu wewe ni mfinyanzi, unafinyanga vilivyoharibika, unafinyanga vilivyobomoka, unafinyanga vilivyoharibika. Tukumbuke tena Bwana, tukumbuke jioni ya leo, tunaleta familia zetu mikononi mwako Baba. Nenda kaziatamie Baba, nenda kazifunike Baba, nenda kakutane na mahitaji ya kila mmoja Yehova, nenda kakutane na Vikwazo ambavyo tunakutana navyo watoto wako Yesu, nenda katuondolee. Zaidi ya yote Mfalme, tunahitaji tukakujue zaidi. Uongezeke sana ndani yetu, uongezeke sana ndani ya mioyo yetu, uongezeke sana tuweze kukutumikia vyema, uongezeke sana ndani ya moyo wangu Bwana, uongezeke sana ndani ya moyo wa baba yule, uongezeke sana ndani ya moyo wa mama yule. Yamkini kuna wakati Bwana tunakata tamaa kupitia kutokana na matatizo tunayoyapitia, lakini Yesu, jioni ya leo ni wewe. Tunakukimbilia wewe Bwana. Jioni ya leo tunakuhitaji wewe. Jioni ya leo Baba tunakuhitaji wewe. Jioni ya leo Mungu ukaguse maisha ya kila mmoja. Jioni ya leo Bwana nenda kakutane na kila mmoja. Tazama mfalme wa amani, wengine wanaumwa, wengine wana matatizo mbalimbali, lakini ni nani Bwana ambaye anaweza akatuondolea? Yesu, ni wewe peke yako. Kutana na kila mmoja Bwana, kutana na hitaji la kila mmoja, kutana na hitaji la kila mmoja. Yesu, nenda kaonekane juu ya maisha ya watoto wako, juu ya maisha ya familia zetu, juu ya maisha ya rohoni, juu ya maisha ya mwilini. Yesu, tutengeneze Mfalme. Yesu, tutengeneze Mungu wetu. Baba, kutana nasi, tengeneza mazingira ya ofisini kwetu. Baba, kutana nasi Mfalme, tunakuhitaji sana Mungu wetu, tunakuhitaji sana Mfalme. Ndipo tukienda kuharibu kila ngome na kila mamlaka za yule adui ambaye anatukamata hata hatuwezi kusonga mbele. Kuna wakati Bwana tunakata tamaa kutokana na mazingira yanayotuzunguka kutuzunguka. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tunaapisha hizo falme, tunadondosha hizo ngome, tunakataa madhabahu kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Tunavunja maagano yote, tunavunja kila roho ambazo zimesimama kinyume na mpango wako ili kutudhoofisha. Kwa jina la Yesu tunazikataa, hazina nafasi juu ya maisha yetu. Bwana Yesu, simama nasi. Bwana Yesu, tunakuhitaji. Bwana Yesu, nyosha mkono wako. Jioni ya leo Baba, nenda ukaonekane wewe. Jioni ya leo Baba, nenda ukajidhihirishe mwenyewe. Jioni ya leo Mfalme, nenda ukapate kuonekana kwa kila mmoja Jehova. Nikirudisha utukufu na nguvu mbele zako Baba, ninasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu. Asante Mungu kwa wema na fadhili zako. Asante Bwana kwa ajili ya wakati huu, maana tunaamini ya kwamba Mungu umeenda kusema nasi. Tunaamini utaponya mioyo yetu, tunaamini utaponya mioyo yetu Mfalme, tunaamini utaponya familia zetu, tunaamini utaponya watoto wetu kwa damu ya Yesu Kristo. Nami ninawakabidhi mikononi mwako Bwana Yesu, nenda kawaonekanie jioni ya leo Mfalme, watoto wa kike na wa kiume na waleta mbele zako Bwana, nenda kawatamie Mfalme. Ninaiweka Tanzania mikononi mwako Baba, nenda kaepushe magonjwa ya milipuko katika jina la Yesu. Nakataa madhabahu zote, nakataa falme zote ambazo zinaenda kujiinua juu ya Tanzania hata nje ya Tanzania, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu tunaharibu kila mipango ya adui ikapate kunyamaza kimya katika jina la Yesu. Baba, tunasema asante. Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu wezae, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu mtunza maagano. Endelea kuonekana Bwana, endelea kujidhihirisha Mfalme katika damu yako Kristo. Tuatamie Mungu katika jina la Yesu tukiomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi kila mmoja amshukuru Mungu hapo alipo. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu wewe ni mwema tena ni mwaminifu. Asante mtakatifu wa takatifu. Asante Mungu aishie, Mungu uketie mahala pa juu palipoinuka. Tunaleta maombi mikononi mwako, tukishukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii nzuri, tukishukuru Bwana kwa ajili ya maombi haya, tukiamini ya kwamba Mungu unaenda kutenda tangu sasa katika jina la Yesu, tukiomba na kushukuru. Amen. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amina. Basi Mungu awabariki. Wakati huu ni wakati mzuri Tutaenda kutoa matoleo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Tutaenda kutoa sadaka zetu za ibada, na mimi nitaomba kwa ajili ya matoleo hayo. Bwana Yesu, tazama ninakabidhi watoto wako wakati huu Mfalme, tunapoenda kutoa sadaka mtakatifu, nami nazikabidhi mikononi mwako, nikiomba neema yako na uweza wako uliye mkuu, kazitakase Bwana, kazitakabali Mfalme, zikakupendeze mbele zako, zikawe manukato mazuri Mfalme wa amani. Sante Bwana, nakabidhi kazi ya kila mmoja mikononi mwako, nenda kaibarikie Mfalme, ukiondoa mkono wa yule adui, ukapate kushindwa katika jina la Yesu. Balale na madumadu walae katika vyanzo vya kazi zao, katika ofisi zao, zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Bali Bwana, nahitaji mkono wako na nguvu, kapate kuatamia kwa jina la Yesu nimeomba na kushukuru. Amen. Amina. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Basi niseme Mungu awabariki sana, na Mungu awabariki sana. Niwatakie jioni njema. Naomba tukairishe ibada hii kwa maombi. Simama kwa miguu yako na Mungu akubariki. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya ibada hii. Sante Mtakatifu kwa ajili ya watoto wako hawa Bwana, ambao Mungu umeweza kutupa neema na kibali hata kuingia imani mwako kusifu na kuabudu. Na wakati huu Bwana tumefika mwisho wa ibada hii Mfalme. Tunapoahirisha ibada hii Bwana Yesu, tangulia mmoja mmoja, mfunike kwa damu yako. Tuepushe na hewa zote za ule adui zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Mikono ya ule adui, mkono wa ule shetani ibilisi ukapate kushindwa na kuteketea kwa jina la Yesu. Bali Bwana, nahitaji mkono wako ulio mkuu ukawafunike watoto wako hawa. Uwepo wako Bwana ukawe pamoja nao hata wanapotoka mahali hapa. Waepushe Bwana na hila zote za ule muovu waendapo kwenye familia zao. Kakutane na amani yako Mtakatifu, kakutane na upendo wako Mfalme. Nikikataa hila zote za ule adui kule majumbani mwetu zikapate kushindwa. Taarifa mbaya na zikataa kwa jina la Yesu, hazina nafasi juu ya maisha yetu, bali Bwana kusudi lako likaendelee kusimama juu ya maisha yetu katika damu ya Yesu nikiomba na kuamini, amen. Amina. Basi Mungu awabariki. Twende na amani ya Bwana tangu sasa na hata milele. Mungu awabariki.